Na katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia maadhimisho ya miaka 80 ya ushindi wa vita vya ukombozi wa watu wa China dhidi ya uvamizi wa Kijapani na vita vya dunia dhidi ya Ufasisti jijini Beijing. Maonyesho hayo yataandaliwa mwezi Septemba katika uwanja wa Tian'anmen kama ishara ya uwezo wa kisiasa na kijeshi na kumbukumbu ya kihistoria. Tazama.
Katika kambi ya mafunzo pembezoni mwa Beijing, makamanda wa maonyesho wanaendesha tathmini kwa kila kikosi kulingana na ratiba. Maonyesho yatashirikisha vikosi vikuu vya jeshi la nchi kavu, jeshi la majini, jeshi la anga na kikosi cha makombora, pamoja na vitengo vipya vinavyowakilisha nguvu mpya za mapigano na teknolojia za kisasa. Kwa mara ya kwanza, silaha na mifumo ya kijeshi iliyo na teknolojia ya akili bandia na ubunifu wa kisayansi itaonyeshwa hadharani.
Maonyesho haya yanahusisha vikosi vya kutembea, vifaa vizito na vikosi vya angani, vikiwa na mamia ya mifumo ya ardhini na zaidi ya ndege 100. Tukio hili linaonyesha uwezo wa pamoja wa kijeshi katika enzi mpya.
Mbali na onyesho la vifaa, maonyesho ya mwaka huu yamebuniwa kwa ubunifu wa kipekee ili kusisitiza urithi wa kihistoria na mafanikio ya ujenzi wa jeshi imara. Vikosi vya mfano vilivyoshiriki kwenye vita vya ukombozi vimechaguliwa kushiriki ili kuendeleza moyo wa mapambano ya mapinduzi.
比如，我们在全军范围遴选抗战英模单位参加受阅，以此彰显对
Kwa mfano, vikosi vingi vimepangwa kwa mtindo wa mchanganyiko, aina nyingi za vifaa katika kikosi kimoja na ndege za aina tofauti katika kikosi kimoja cha angani. Hii inaonyesha uwezo wa pamoja wa kijeshi, nguvu katika nyanja mpya na mafanikio ya teknolojia za kisasa.
也是我国武器装备自主创新能力的集中体现。
Wanajeshi pia wanapata mafunzo kwa kutumia teknolojia ya kidijitali. Mifumo ya kijanja inarekodi mwendo wa kila askari kwa wakati halisi, ikiwasaidia wakufunzi kuboresha mbinu na kuandaa mipango ya mtu binafsi.
Tunatumia mfumo wa kijanja kurekodi mkao wa wanajeshi. Video inakatwa, kuchambuliwa fremu kwa fremu na kisha tunafanya marekebisho. Hii imeongeza usahihi na ufanisi wa mafunsho kwa kiwango kikubwa.
Licha ya joto kali jijini Beijing, wanajeshi wameendelea kufanya mazoezi kwa nidhamu. Mbinu za kisayansi za mafunzo na matumizi ya teknolojia ya Beidou na simulizi za kielektroniki zimeimarisha ufanisi na kupunguza muda wa maandalizi.
Tumeunganisha uzoefu wa zamani na teknolojia mpya kama Beidou na mifumo ya simulizi. Hii imepunguza muda wa mafunzo huku ikiboresha ubora wa ufanisi wa maandalizi yetu.
Kwa nidhamu, mshikamano na teknolojia ya kisasa, maonyesho ya V-Day yanatarajiwa kuwa si tu kumbukumbu ya historia, bali pia onyesho kubwa la nguvu ya kijeshi ya China kwa dunia nzima.